Serikali ya Afrika Kusini imetangaza kuwa idadi ya watu waliouawa katika ghasia zinazoendelea nchini humo imepindukia 300. Hayo yametangazwa na waziri wa ofisi ya rais wa Afrika Kusini katika kikao na waandishi wa habari na kufafanua kuwa baada ya siku 14 za ghasia za kulalamikia kufungwa jela Jacob Zuma, rais mstaafu wa nchi hiyo, idadi ya watu waliouawa katika fujo hizo imefikia 337. Siku moja kabla, yani siku ya Jumatano, serikali ya Afrika Kusini ilikuwa imetangaza kuwa idadi ya waliouawa katika ghasia na makabiliano hayo baina ya waandamanaji na maafisa usalama wakiwemo wanajeshi ni 276. Kadhalika, mamia ya watu wametiwa mbaroni wakihusishwa na ghasia hizo zilizoandamana na uporaji na uharibifu wa mali za umma, hususan katika mikoa mikubwa ya Gauteng na KwaZulu-Natal. Hii ni licha ya Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini kusema hivi karibuni kuwa utulivu umerejea katika ghalabu ya miji ya nchi hiyo iliyokumbwa na ghasia na machafuko kulalamikia kufungwa Zuma, rais mstaafu wa nchi hiyo. Mahakama ya Katiba ya Afrika Kusini iliagiza rais mstaafu wa nchi hiyo Jacob Zuma afungwe jela kwa kukataa kutoa ushahidi katika uchunguzi wa ufisadi uliofanyika wakati wa uongozi wake kuanzia mwaka 2009 hadi 2018. Kwingineko, wananchi wa Haiti Ijumaa hii wanamzika rais wao Jovenel Moïse aliyeuawa nyumbani kwake baada ya kundi la watu wenye silaha kuvamia makazi yake binafsi huko Port-au-Prince wiki tatu zilizopita. Maziko ya Jovenel Moïse yanafanyika Julai 23 katika mji wa Cap nchini Haiti, kulingana na taarifa ya serikali. Polisi nchini Haiti wanawashikilia karibu watu 20 ikiwa ni pamoja na wanajeshi kadhaa wa zamani wa Colombia wanaotuhumiwa kuwa sehemu ya kundi la watu waliokuja kumuua Jovenel Moïse, lakini bado uchunguzi unaendelea. Kulishuhudiwa machafuko Alhamisi wiki hii katika mji wa kaskazini nchini Haiti wa Cap Haitien wakati waandamanaji walipoweka vizuizi barabarani wakipinga mauaji ya rais huyo Jovenel. Polisi waliokwenda katika mji huo kwa ajili ya kusaidia kusimamia maziko ya rais huyo walikutana waandamanaji ambao ni wafuasi wa kiongozi huyo wanaowataja polisi kuhusika katika mauaji katika makazi ya rais Julai tarehe 7. Mtu mmoja amekufa katika vurugu hizo. Haiti, taifa lenye wakazi milioni 11, limezidi kukosa utulivu na kuwa lenye chuki chini ya utawala wa Moïse aliyekufa akiwa na umri wa miaka 53. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.